Yes, moja kati ya kitu kizuri ambacho wengi wanakiomba na wanakitamani hususan katika mastaa hawa wakubwa ni maelewano. Yes, kuelewana na stuff kama hizo. Asilimia kubwa wanapenda kusikia mtu akiwa na maelewano na mtu mwingine, lakini inapogeuka kuwa na uadui bwana, watu wengi huwa njia panda, kwa sababu inaweza ikatokea watu ambao wana uadui, yawezekana wote unawashabikia au wote unawapenda. Kwa shabiki anakuwa na wakati mgumu zaidi wa kuchagua upande akae upi. Nadhani ndo kitu ambacho hawa Drama Queens, Big Sisters wanaojiita, wakaamua kukutana pamoja na kuona aha, sisi bwana ni watu wazima na maisha yatakiwa yaendelee na tusiwe na ugomvi tena kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kitu gani kilisababisha watu wawe pamoja. Je, ni hii birthday, I mean, ni hii kipaimara cha mtoto Irene Uwoya au kuna nini? Hapana, jibu ni nope. Kipaimara cha mtoto wa Irene Uwoya si kigezo cha kuwaunganisha hawa akina dada, ila sababu kubwa iliyotajwa kuwaleta pamoja ni hii ambayo Hatua TV tumeona si vema ukakaa gizani usifahamu jambo linaloendelea, na ukizingatia hawa ni watu wakubwa sana. Ni Bongo Movie ambao ni Bongo Movies ambao of course katika tasnia ya filamu nchini Tanzania, pasipo kutaja haya majina kwa watu wakubwa wengi mnaofahamu, sidhani kama unakuwa umeshaitaja tasnia ya filamu nchini Tanzania. So kwa kuwa tunafahamu na tunajua ni haki yako kujuzwa mambo kama haya, tukakuandalia video ambayo ina ukweli na uhalisia juu ya kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia chanzo kikubwa cha watu hawa kuwa pamoja. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia popote pale ulipo tufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mwanzoni siku kama mbili hivi ilienea video ambayo inawaonyesha kina dada hawa watatu sana sana, maana wengi tunafahamu matatizo yalikuwepo kati ya dada Wema Sepetu, lakini pia pamoja na Elizabeth Michael Lulu, bila kumsahau Irene Uwoya. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilionyeshwa ni video ambayo nilikuletea, watu wana fight, wanapambana, hakuna amani na stuff kama hizo, lakini baadaye tukaja kuwaona tena pamoja wote wana furahi, nikiambia kabisa watu wanafurahi, yani wako happy na stuff kama hivyo, wanaendelea kuenjoy maisha yao. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza, je, kilichowakutanisha hawa ni hii issue ya mtoto, I mean ya mtoto wa Irene Uwoya ambaye wengi tunafahamu jana alikuwa anapata kipaimara, au kuna jambo lingine? Sasa ukweli ni kwamba kitu Drama Queens ni bonge moja la project ambayo linatarajia kuja nchini Tanzania, na hii ndio kitu ambayo iliwakutanisha hawa akina dada wote. Yani hapa nazungumzia wale big sisters ambao wanajulikana katika ulimwengu wa Bongo Movie. Hapa nazungumzia Elizabeth Michael Lulu kama walivyojipanga, lakini kuna Kajala Frida ama Kajala Masanja, kuna Wema Sepetu, lakini pia kuna Aunty Ezekiel pamoja na Wolper Stylish. Yes, hawa ni watu ambao wanaunda grupu hilo la watu sita. Sasa mbali na Drama Queens inakujaje? Inakuja na kitu gani? Zamaradi Mketema aliandika kitu kimoja kwamba wamekutana Drama Queens, you can call them Big Six, yani wale magiant sita kwa Bongo Movie kama wanavyojiita, cream de la creme, A list kabisa ya Bongo Movie. Mmependeza ndugu zangu, hongera Irene Uwoya kwa kipaimara cha mtoto, wengine hongereni kwa kupendeza. Akamtagi Wema Sepetu, akamtagi Kajala Frida, akamtagi Elizabeth Michael pamoja na Aunty Ezekiel, bila kumsahau Wolper Stylish pamoja na Irene Uwoya vile vile akawa amekuwa tagged hapo. So mmependeza sana na hongera kwa designer wenu. Na by the way, baadaye tukaja kujua ni mtu gani ambaye amewadisainia zile nguo, wote tukaja kufahamu kwamba ni Martin Kadinda. Wolper Stylish akajibu vema kabisa kwenye ukurasa wa Instagram wa Zamaradi Mketema, akaweka emoji za love. Bado pia akaja Elizabeth Michael akaweka kopa, Kajala Frida akaweka kopa, lakini Irene Uwoya akaandika thank you so sweetheart. Lakini Uswege akasema kwenye hiyo big six nataka nipate mmoja na mimi awe ananituma.
Nafanya kazi ya bodaboda mie. So ni issue ambayo imekuja kuandikwa hapa. Sasa moja kwa moja tumekuja kupata tafsiri halisi ya hawa watu kwa nini wamekutana. Na leo iko wazi kabisa kwamba kulikuwa na mkutano mkubwa wa Bongo Movie ambao wao wamesema mama ameamua kuwaheshimisha, hivyo ameamua kuja pamoja na kufanya kazi kwa bidii kabisa. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa katika mkutano huo ni kauli ya Mwijaku ambayo imegusa vichwa vya habari vya watu wengi sana, kwamba yeye anasema bila Bongo Movie watu wasanii wa muziki wasingefika hapa walipo sasa, kwa sababu Bongo Movie ni watu ambao wamewashika wasanii wa muziki kwa kiwango kikubwa kabisa. Hivyo kuna umuhimu waigizaji wasimame, wakuze tasnia yao na wajiheshimu. Na anasema hili linalojitokeza linajitokeza kwa sababu tayari Mungu aliamua litokee na stuff kama hizo. Lakini Irene Uwoya kama mama wa shughuli iliyokuwa imefanyika usiku alitunzwa pesa nyingi sana. Nadhani umeona kwenye video iliyopita, alitunzwa pesa nyingi mno, yeye mwenyewe alimwaga sana pesa kwa mtoto wake. Lakini wale big five sasa, ina maana ukimtoa yeye ambaye ni wa sita, walimwaga pesa ya kutosha kama kumtunza mama mzaa chema. Ni kama ile aliyomtunza mwanaye yote ilirejea. Yeye pia kaonyesha moyo wa shukrani na akasema, nashukuru sana familia yangu na rafiki zangu wa karibu kwa kushiriki kipaimara cha mwanetu Krish Ndiku 08. Nawashukuru sana Big Six, akaandika B6 kwa kushiriki na wapenda sana. Akaweka hashtag Drama Queen TZ. Anasema keki noma sana, heshima yako Baba Mushi ambaye ndiye aliandaa keki. Of course ukipita katika ukurasa wa Irene Uwoya utagundua matukio mengi sana ambayo ameyafanya, ameyaweka humo, ikiwa ni sehemu ya kushukuru kwa wale ambao walikuwa wamejitokeza, lakini pia na vitu kibao ambavyo alikuwa ameviorodhesha katika ukurasa wake wa Instagram. Yote kubwa ni kushukuru watu waliojitokeza, lakini pia kushukuru ndugu zake, marafiki zake ambao kwa namna moja ama nyingine walijitokeza kwa wingi kabisa kumuunga mkono na kumpa ile support siku ambayo mtoto wake alikuwa anapata kipaimara. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, tuna jambo la kujifunza hapa kwamba haijalishi kutakuwa na utofauti kiasi gani, lakini bado umoja lazima urudi pale pale. Kwa mfano saizi kazi ndio inaokuja kuwaunganisha tena hawa ambao asilimia kubwa walihisi kuna utofauti wa kudumu, watu hawatoelewana na stuff kama hizo, na imefikia hatua mpaka wengi wanadai kwamba huenda hii Drama Queen TZ ikaja kuwa ni bonge moja la kampuni ambalo hawa kina dada wameamua kujivua magamba, kukataa kuwa chini ya mtu muda mrefu, na huenda wameamua kuja kufanya hiki kitu kwa pamoja ili waweze kushirikiana na kufika mbali zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Nadhani umekuwa karibu sana na hii story kwa wingi, na nadhani hiyo ndo sababu kubwa iliyowafanya watu wawe pamoja na hakukuwa na ugomvi wowote. Tulikuwa tunatengenezewa attention ya hawa watu kuja kuwaona pamoja kama ulivyoona wamependeza. Nini maoni yako? Acha comment yako, usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.